Haleluya. Makofi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vijana wako active. Haleluya. Zima nyimbo kabisa. Vijana wako active. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. New Force tuseme amen. Vijana Sunday school, wacha Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri. Ninataka yule mtu yeyote anajua anaenda kukalia mtihani apite hapa mbele. Mtihani ya form 4, pita hapa mbele tuombe na wewe. Board, church board and pastors and the reverend, tusimame tuzunguke huyu mtu, na kanisa yote tunasimama juu. Tunataka kumwambia jambo kwa sababu ya mtihani ya huyu kijana. Na pia hatutasahau tuko na wangapi? Wawili, si ndio? Si ni wawili? Ni watatu. Ni watatu. Kuna kijana ya Masi, kuna Daniel, si ni hao? So unapoomba taja majina. Kijana yako anaitwa nani Masi? Huh? CDF? Sydney. Okay, mnamsikia Sydney, kuna Daniel, kuna Gideon. Amen. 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 Anaweza Baba. Anaweza. Anaweza. Bwana anaweza, Yesu anaweza. Anaweza Baba. Anaweza. Oh, anaweza. Anaweza. Oh, ni mshindi wetu, ni mshindi Yesu. Haleluya, ni mshindi, ni mshindi Yesu, ni mshindi, mshindi. Haleluya, inua sauti yako kuimba, wacha kuimba kama imechoka. Oh, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, ninasema oh, aliye, oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama, oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, ninasema aliye, oh, hakuna aliye, oh, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu. Damni, damni mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu, there is power, power, wonder working power in the blood, precious blood of the Lord Jesus. There is power, power, Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ni mwalimu, ni mwalimu asifiwe, amefufuka kifoni mwalimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni mwalimu. Kiongozi, kiongozi asifiwe, amefufuka kifo, kiongozi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni kiongozi. Atetea, atetea, asifiwe, amefufuka kifo, atetea, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ainua, inua watu wake, asifiwe, amefufuka kifo, ainua, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ainua. Mfariji, mufariji sifiwe, amefufuka kifo, mufariji, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni mufariji. Sema jambo kwa ajili ya watoto wetu ambao wanaenda kukaa kwa mtihani. Sema jambo kwa sababu ni Mungu ambao atawaongoza. Sema jambo kwa sababu ni Mungu ametayarisha hawa. Sema jambo kwa ajili ya Mungu. Sema jambo kwa sababu ya huduma zao. Sema jambo kwa sababu ya kazi zao. Sema jambo ushtaki mtihani huyo unapowaona waogope. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu aliye juu, Mungu mwaminifu, Baba wa majeshi, Gideon namjua, Gideon namjua, Daniel namjua. Baba, nimewaleta mikononi mwako kwa mamlaka uliyotupea. Baba yangu, nimekanyaga kila vizuizi zote ambazo zinaweza wazuia kupita mtihani huyu. Baba, tunawapitisha kwa fujo katika jina la Yesu Kristo. Wanapokalia mtihani, wacha wewe uonekane. Wanapokaa Jehova Jire, wacha wewe utawale, maana unatosha. Wanapokaa Jehova Jire, wacha utawale maisha yao, wacha utawale akili zao. Baba, wanyang'anyi uonekane Jehova. Mtihani nimeushtaki kwako Bwana, mahali unaweza watatiza. Nimekatana kuharibu katika jina la Yesu, bali nimesimamisha ushujaa, nimesimamisha ujuzi kutoka mbinguni. Malaika wawazunguke Bwana wanapoketi katika viti za mitihani. Jehova, wacha watangulie. Jehova, wapitishe kwa fujo katika jina la Yesu. Shetani awaibike, ijulikane ya kwamba uko. Asante Jehova Jire, asante Mungu mkuu, asante Mungu mwaminifu, asante kwa sababu unatupenda. Uinuliwe sifa na utukufu. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Mungu unayetupenda. Asante Dadi, kwa sababu neno lako nasema ya kwamba
Thank you because of the
Baba, kupatia maisha yako Bwana, ukasema watoto wetu hawatakuwa mikia, bali watoto wetu watakuwa vichwa, wazazi wetu hawatakuwa wameovu.
Katika kitabu cha Marko 11:24 ya kwamba yoyote tutakayopenda kuomba tuombe kwako na tuamini ya kwamba tumeyapewa. Jehova, mitihani huyu tumeomba kwa ajili ya watoto wetu na tuna imani ya kwamba umewapea dadii, maana wewe ni Mungu wa ujuzi wingi, wewe ndio mwalimu wa walimu, wewe ndio mwalimu mjuzi mkuu.
Asante Yesu, asante.
Yesu, tembea kwa ajili yao Baba, tumewakabidhi mikononi mwako. Madhabahu hii tumeituma sasa, wacha ianze kufanya mbele zao, wacha Bwana itushangaze, watu washangae kwa kuona unatenda. Baba, tutainua jina lako. Tunatarajia ushuhuda, si kwa sababu ya majina yetu, bali ni majina yako Jehova. Majina yote yenye heshima ni majina yako. Kuna majina ambayo ni ya heshima. Majina ya viongozi ni ya heshima. Majina ya mapresidenti ni majina ya heshima. Majina ya wanasiasa ni majina ya heshima. Lakini yako ni zaidi ya yote. Baba yangu, achilia jina lako litukuke. Achilia jina lako lijulikane. Jehova Jire, Jehova Rafa, tumenyenyekea kwako. Tumekukabidhi watoto wetu. Wacha watangulie. Mtihani inapokuja, wacha wapite kama wanapitia daraja. Wacha wapite kama Bwana wanapita kwa matendo ambao walikuwa wameyajua. Yesu wafungulie. Bwana, tumewakabidhi karibuni kutoka mbinguni. Wanapo Bwana wa majeshi leta mitihani, wacha ufunue majibu kwao, watendee, wafanye vyombo. Hao ndio watainua kanisa yako, hao ndio watainua huduma yako, hao ndio watainua jamii zako, hao ndio Bwana wa majeshi watasimamia na kazi yako. Asante Dadi, asante Mungu mkuu, asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu utainua, asante jina lako litainulika mahali hapa, itajulikana kwamba ni Mungu. Elisha alipokuwa akiomba akasema ya kwamba kuja na ujulikane. Bwana wa majeshi, asante kwa sababu ya kazi njema uliyofanya na Elisha, na pamoja na hiyo unaenda kuitenda katika kanisa hili. Asante kwa sababu Bwana umetenda na Elija alipokuwa kwenye mlima Karmeli. Aliomba akasema ya kwamba kukusanyika kwa hawa watu ni kwa sababu wajue ya kwamba wewe ni Mungu uko, na pia wajue ya kwamba umenituma. Jehova, asante. Wacha ijulikane ya kwamba uko katika kanisa hili, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye umeinua madhabahu hii na ukanituma kwa madhabahu hii. Tenda sasa na ujulikane. Asante Jehova kwa sababu natosha. Tunaamini ya kwamba unaenda kutenda. Kwa Yesu na kuamini. Na ijulikane kwamba uko Mungu wa Elija, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Elija, na ijulikane Mungu wetu, Mungu wa Elija, na ijulikane Mungu wa Elija. Oh, na ijulikane unatenda, Baba wa mababa, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Elija, nasema Mungu wa Elija, na ijulikane. Haleluya dadi. Hai, na ijulikane unatenda kwa wanayekuomba Baba, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya Baba, Mungu wa Elija, oh Baba, Baba. Na ijulikane ya kwamba uko dadi, ijulikane ya kwamba we ni Mungu wetu. Tunapokuomba unaitika na utenda mahitaji ya mioyo yetu. Katika kitabu cha Marko 11:24 ya kwamba chochote tutakachokiomba kwa jina lako tuamini ya kwamba tumekipewa. Asante Mungu mkuu kwa sababu wewe umetujua na watoto wetu umewajua. Hakika itajulikana ya kwamba uko. Tuna furaha kubwa kwa sababu tutasimama kwa hii madhabahu tukirudisha sifa na shukrani kwako. Madhabahu hii wewe umeinua mahali hapa, wacha sasa itembee Bwana na spiriti zao.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ninakuhitaji utende Jehova Jire, wacha uinue, kwa sababu wewe ndio umesema ya kwamba madhabahu hii umeyaweka, na pamoja na hayo unaenda kuhudumia watu wako, na hawa ni watoto wako. Anza kuwahudumia na ijulikane ya kwamba uko ni kwa Kristo niomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ninalibariki jina la Yesu kwa kazi njema aliyoitenda kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu ya ujuzi mkuu ambao ulikuwa nao ama mimi nilikuwa nayo, lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo naona tukifika kwa muda wa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kutoa sadaka mbele za Mungu. Simama na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama na uimbe. Youth, simama muje mbele, tuongoze kwa nyimbo. Haleluya. Youth wapite mbele, watuongoze kwa nyimbo za sifa za kutoa sadaka. Alafu kanisa yote tusimame. Nikisema youth, kama youth iko anasimama, wasingoje nitoe sadaka ya sauti ya ukali ndio msimame nikishatoa sauti ya ukali. Peana mtoto. Peana mtoto. Nimesema kanisa tunasimama.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Bwana ametenda mema, Simba wa Yuda, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo maana mimi. Bwana ameniinua, Simba wa Yuda, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu ndiyo maana mimi.
nampa
Bwana, kama si kutenda kwake, uhai wangu ningeupata wapi? Nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Bwana ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi
Disconnected successfully.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Bwana ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, mimi
Yesu ndiyo maana
Unahitajika
nampa sifa.